Karibu sana kuna episodi ya mwisho. Hii ndio sinema yetu ambayo inajulikana kwa jina la The Masonic Queen. Hatimaye basi binti Miss Tulia leo yupo katika chombo cha usafiri akizungumza na watalii kuanzia mwanzoni mwa safari.
女士，一个经典的地面。
Anasema jamani, nimefurahi sana kukuona. Wewe ndio yule mlimbwende ambaye ulishinda hivi majuzi kwenye shindano la kutafuta visura eh?
化妆品
Basi wanamuuliza ile necklace yako ulinunua wapi? Na vile viatu je, vilikuwa vizuri? Binti anasema asanteni sana.
上有免
Anasema kusema ukweli, ratiba ya leo itakuwa ni kutembelea katika maduka yetu na kutakuwa na bidhaa mbalimbali. Tutawatajia pia punguzo la bei. Basi wanampigia makofi. Hii ni kusema baada ya kushinda katika lile shindano. Ukweli ni kwamba mrembo huyu alichaguliwa. Alichaguliwa na kampuni kuwa mwakilishaji namba moja wa kufanya mambo mbalimbali.
就可以一个
Kwa hiyo yeye sasa ndio yuko kipaumbele na sio tena Kichuna.
到的相
Lakini naye alipokuwa kwenye usafiri umeona alimuona binti mwingine ambaye naye alikuwa kama yeye tu.
上面去。
Basi akawa anaendelea kuwahudumia coupon baadhi ya watalii ambao wamekuja kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kuja kufanya shopping.
不有空的话，地方看看玩的事情。
Anamwambia baada ya shopping nadhani utakuwa na muda wa kutosha. Kwa nini usingeenda kujaribu hiki kitu? Akampatia coupon. Ni kama ambavyo hata na yeye pia aliwahi kupatiwa coupon miaka michache iliyopita. Yule mrembo alimshukuru sana. Ni binti tu wa kawaida ambaye basi alipokuja, tuseme ukweli, Miss Tulia aliweza kuona mtu kama yeye, yani ni kama vile alivyokuaga yeye. Binti anavaa miwani vile vile, kila kitu vile vile. Kwa hiyo sasa hivi Miss Tulia amekuwa naye mjanja, anajua makeup, anajua vitu vizuri. Unaweza kuona anaenda kutafuta vitu vizuri vizuri kama pochi, marashi, mafuta. Anasema kusema kweli hii pochi ni kali. Hapo hapo panatokea majamaa wawili. So sasa mmoja ni bodyguard, lakini huyu mwingine anaitwa Sehun, huyu hapa. Wakati anatizama upande wa pili akawa amemwona Miss Tulia. Kumbuka tayari binti amekwisha jiunga, kwa hiyo ni mtu wao kwa sasa.
쳐다보고 계신.
Akawa anamtazama kwa mbali.
정신 차려.
Basi alipokuwa anamtazama akawa anajiuliza anasogea vipi pale. Anamwona binti jinsi alivyokuwa mrembo, jinsi alivyobadilika. Mambo si mabaya. Wakati huo binti naye alipogeuka akaona pana mtu amesimama pale nyuma anamshangaa. Basi ilibidi kuwashukuru wauzaji ili kusudi aanze safari ya sepe zake. Mwamba alipomwona akawa kama amejiongeza, kwa nini asimfate? Basi alipokata kona namna hii, binti alishapotea kitambo. Jaribu kumtafuta tafuta huku na kule, kama atafanikiwa kumuona. Kidogo basi binti akatokea kwa nyuma yake. Anamwambia simama hapo hapo. Nimekuona ukinifuatilia muda mrefu wewe. Nani wewe?
움직이지 마라.
Au usijiguse, usijiguse, usijiguse.
사람 아니
Anamwambia mimi si mtu mbaya. Akamwambia sawa, wewe ni mtu mbaya. Usiseme sio mtu mbaya, wewe ni mtu mbaya. Kwa sababu unanifaa mimi najisikia vibaya. Sasa nitahesabu mpaka tatu. Nitahesabu mpaka tatu. Haya geuka. 1, 2, 3. Basi wakati nataka kugeuka ili binti amrekodi, wakatokea majamaa fulani.
아니 만나서
Mheshimiwa, kuna tatizo hapo? Akasema hapana. Hawa ni maaskari ambao hufanya kazi katika hili duka kubwa, ama basi tunaweza kusema katika hii shopping mall kubwa. Binti ndo alipomuona akagundua, anasema ha, Sehun ni wewe.
오랜만이다.
Ni Sehun huyu huyu nayemjua mimi au?
그럴 뻔했어.
Anambia nikajua basi hautanitambua. Kivipi bwana?
그 사이에 너무 다
Unajua sikuwa najua kama utaonesha kwamba unanitambua. Kwani unamaanisha nini? Kwamba mimi ushawahi kuniona tena au?
기억 안 나?
Akamwambia ina maana haukumbuki?
그래서 부딪혀가지고 캐리어 바뀌었잖아.
Haukumbuki kama mimi na wewe tulishawahi kupishana kwenye lifti tukagongana kidogo, tukapamiana?
너랑?
Binti anajishangaa. Mimi?
그때 나
Lakini mimi mbona sijawahi kupamiana na mtu kwenye ngazi au kwenye lift? Sasa mtu pekee ambaye nishawahi kupamiana naye alikuwa ni yule mkuu wao, yule master. Sasa anashangaa huyu jamaa ananiambiaje kama huyu ndiye yule?
만나고 싶었는데
Akamwambia nilikuwa nataka nikuone tena. Kwa hiyo nina furaha sana kwamba nimekutana tena na wewe. Basi binti akawa anashangaa shangaa. Akasema hata mimi pia. Sasa unajua kuna ile time mtu anakuambia amekutana, lakini kabla haujapata kumbukumbu vizuri anaanza kukuambia na vitu vingine. Kwa hiyo inabidi ukubali tu.
사실
Binti ikabidi akubali. Mwamba akawa sasa hajamaliza cha kusema anachotaka kusema.
와 있었어.
Akasema lakini nina imani kama kuna uwezekano nitapata tena muda na wewe. Akamwambia nadhani kile ambacho mimi na wewe hatukupata muda wa kukifanya hapo awali, nadhani huu ndio muda mwafaka. Au unasemaje? Kamkamata mkono namna hii. Hii ni kumaanisha kwamba sasa mwamba anataka kufanya kweli, na hii ni kusema kwamba amempenda mrembo.
Kwa hiyo hakuna kinachoharibika.
게 마스터의 빛.
Hebu ngoja tuone binti anasemaje. Sasa najiuliza, lakini picha naiona hapa. Huyu sasa atakuwa ni yule master nilimuona siku ya kwanza au sasa anachanganya mafaili? Inatokeaga. Kaka anakusimamisha barabarani, ukimcheki kweli man, pesa anayo, maisha anayo. Alafu sasa ukitaka kuondoka unasema mimi naenda vipi Magomeni Mapipa, sina nauli. Sasa kumkumbuka kwamba mimi umenisahau kabisa. Umenisahau kabisa. Mabibi na mabwana, atazama yule binti ambaye alikuwa ameelekezwa. Kumbuka hii ni session nyingine. Kuna binti alikuwa ameelekezwa kwamba ikiwezekana na yeye basi baada ya muda wa kazi alipewa ile coupon, akaambiwa fanya unavyoweza, utapata muda baada ya hapa. Sasa akipita pita kule ndani akiwa anafuata ramani ile coupon na kumuelekeza, akapata kuna sanduku liko mahala. Binti haelewi, lakini ile ramani jinsi ilivyokuwa inamuelekeza inaonekana kama inaishiria hapa. Sasa anajiuliza mbona hapa kuna ukuta kidogo kama kawaida. Kumbuka nilikwambiaga ili sanduku ndio ufunguo la kuelekea ukoo kwenye chemba ya siri ya huko kwa Freemason. Binti naye huyo akapenya shwa. Kwa hivyo hivi ndo kusema basi tumeikamilisha season yetu. Kumbuka jamani, niliwaambia hii ni season fupi, na nia yangu basi ilikuwa ni sisi kupata mapumziko, kupata picha nyingine ambayo ni fupi tu, ambayo basi kwa namna moja au nyingine hatutachoka sana kama tulivyoangalia Lost Kingdom, lakini niwape tu nyinyi company, yani msiangalie, msibaki tu hamna kitu cha kuangalia. Kwa hiyo ni picha ambayo imeishia hapa. Yani hii ndio episode ya mwisho, na hii ni kukuonesha kwamba basi watu mbalimbali waliendelea kujiunga huko, na kwa namna moja au nyingine basi sijui nini kinaenda kutokea, maana yake wale ambao wanaonekana ni wamedharaulika, wametupwa kwenye jamii, wamepuuzwa, walipata hiyo nafasi. Kwa hiyo jamani, msianze sema mbona DJ fupi sijui nini. Hii nimeweka tu kukupa we company kwa sababu tayari tumetoka kwenye season ndefu. Asante sana na wapenda, hakikisha una subscribe.